Nikiwa mbinguni nitashuka niende duniani nimtafute fulani duniani ambaye leo ni wewe, akafa kifo cha aibu. Sema kifo cha aibu. Wazungu ndio wanajaribu kuchora kale kapicha, wanamvalisha na kanguo kufi, lakini mwanaume wa wanaume alitundikwa msalabani akiwa uchi, akaikabili aibu kwa ajili yangu mimi. Kwa nini ateseke na bado anaendelea kuteseka? Awepo mtu wa kukata rufaa na kusema no, this is not my life. I have to change my life. I will determine to reach somewhere. Come on, somebody sema hallelujah. Kama upo sema hallelujah. Sema tena hallelujah. Awepo mtu wa kukata rufaa. Machozi wakati mwingine hayasaidii. Mgeukie jirani yako mwambie machozi wakati mwingine hayasaidii. No, hajakusikia vizuri. Mwambie wakati mwingine machozi hayasaidii. Kuna watu ni wataalamu wa kulia machozi yale ya kuhurumiwa. Yale ya kuhurumiwa. Akienda hata kwenye maono. Haleluya. Haleluya. Mambo kama haya sio ya kukata rufaa. Staili za namna hii sio za kukata rufaa. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu utatekwa na wale ambao ni wababe katika ulimwengu wa roho, wanaosema no, siko tayari. Ndio mfalme amesema, lakini najua ninaye Bwana ambaye anaweza kufanya mambo mapya. Ndio gereza limefungwa, minyororo imezunguka, lakini kanisa likasema no, Yakobo amekufa, yatosha Petro lazima aishi. Yakobo amekufa, lakini lazima Petro aishi. Wakaenda mbele za Bwana, wakaomba, wakamlilia Mungu, wanachosema tunamtaka Petro, tunamtaka Petro, tunamtaka Petro, tunamtaka Petro, makanda baba, tunamtaka Petro, shikora mayama. Yani lugha ikabadilika, ni Petro, ni Petro. Ulimwengu wa roho leo ni Petro, kuzimu wa leo ni Petro, malango ya kuzimu leo ni Petro, mfalme leo ni Petro. Ile sauti ilipopazwa, gereza lenyewe likasema kuna watu wanamtaka Petro, mimi nasubiri nini? Hii nguvu itaniangusha, afadhali nifunguke kabla sijabomolewa. Gereza likafunguka, minyororo ikakatika, kwa sababu kuna watu ambao wamekata rufaa katika ulimwengu wa roho na kusema no, no, sikubali. Mgeukie